Na mtazamaji, hatimaye kiongozi mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuvunja ukimya kuhusiana na swala nzito linaloendelea kugonga vichwa vya habari hivi sasa katika taifa hili la Kenya. Kiongozi mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kudai kwamba jinsi ambavyo ameweza kumpima uzito mwanamke huyu anayedaiwa kumiliki mafuta shilingi bilioni 17, kwa kweli mfanyi biashara Anne Njeri Njoroge, kwa kweli Mheshimiwa Raila Amolo Odinga haijaweza kubainika kama kweli yeye ndiye mmiliki halisi wa mafuta hayo. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pia ameweza kuzungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo Anne Njeri Njoroge aliweza kukamatwa usiku badala ya kukamatwa mchana. Pia kwa kukamatwa kwake iliweza kubainika kwamba aliweza kutoweka na hakuna yeyote yule aliyeweza kufahamu aliko, ila baada ya masaa machache sote tuliweza kuona kwamba Anne Njeri Njoroge aliweza kupatikana akiwa Mombasa, huku akiwa na wakili wa kumtetea dhidi ya kesi iliyokuwa imeweza kuwasilishwa kwa ajili ya yeye kumiliki mafuta ya shilingi bilioni 17. Kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga Alhamisi ameweza kuongea mazito kuhusiana na kashfa inayodaiwa kuhusiana na Anne Njeri Njoroge. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, hii ni wazi kwamba kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ako sahihi ya kwamba huenda ikawa Anne Njeri Njoroge aliyeweza kujitokeza si mmiliki halisi wa mafuta hayo ya shilingi bilioni 17. Hivyo basi idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kuendelea kuomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na viongozi wengine waweze kujitokeza kwa ajili ya kufichua siri nzito inayoendelea katika uongozi wa serikali Kenya Kwanza, hasa kutokana na ongezeko kubwa katika bei za mafuta, jambo ambalo limeweza kuathiri uchumi na maisha, gharama kubwa ya maisha katika taifa hili la Kenya.